Hawa watu walikuwa wanalima hapa na wakaona mnaanza kupima, wakanifuata ofisini waking'ang'ania kwamba nyinyi msipime, wao waendelee kulima. Mimi nikawaambia hapana, hamwezi kupambana na mpango wa halmashauri. Nyinyi kama mnataka kuendelea pale nunueni viwanja. Mimi mwenyewe nikawachukua nikampa Salumu, akawaleta ofisini, akamkabidhi Mkumbo, na Mkumbo ndio akatoa instruction wakalipe hizi 20,000 20,000. Leo wanakuja wananiambia kwamba viwanja mmeanza kuuzia watu wengine na 20 20 yao mmechukua. Hiyo ni kamari ya aina gani nyinyi watu wa viwanja? Yaani 20 20 ya mwananchi mmechukua. Hizo ni risiti zenu hizo. Achana na hizi deposit slip za benki. Hizo zingine wamelipa benki, wamekuja kwenu, wamechukua 20 20, eneo wanalotaka ni hili. Nyinyi mnakaa vikao, mnauzia sijui madaktari, sijui unamuuzia nani, sijui unafanya nini. Waliokaa wanalima hapa muda mrefu na wamekubali kuingia kwenye mpango wenu, mmewaweka pembeni. Sasa mimi nimekuja leo mnionyeshe viwanja vyao hapa. Sitoki hapa mpaka viwanja vya hawa wao waliolipa 20 20 muonyeshe, kesho waende wakalipie. Kwa sababu wao wako tayari kulipa. Dokta anaingiaje hapa wakati walikuwa wenyewe ni hawa? Mimi mngeniambia kwamba mliwaita mkawapa ukomo wa kulipa wakashindwa, mimi ningeelewa. Bwana, halmashauri inataka mapato. Wewe umechukua 20,000 yako, deni linaendelea kule, wanakuambia leta, ingiza 300,000, uingizi. Ndio maana ameuziwa mtu mwingine na mnatoaga matangazo. Sasa yani mimi bado napata tabu kwamba watu tuwachukue tuwalete mpaka ofisini kwenu, nyinyi muwape maelekezo, wakachukue 20,000 wamelipa, wako huku wanashangaa mtu mwingine ameingia. Haya, niambieni waungwana wangu, na tunatokaje hapa?
Pagumu kutoka, lakini
Hapa hapawezi kuwa na mgogoro kama watu wako smart ofisini. Huu mgogoro pure wa kutengeneza, kwa sababu pana mmiliki wa mtu aliye wa asili aliyekuwa anajishughulisha hapo. Serikali imepeleka mpango, yeye yuko tayari kusafiri na mpango wa serikali na amepokea maelekezo, alafu anakuja kupandilishiwa mtu. Mama, hivi kweli hiyo ni formula gani? Sasa ili mgogoro huu uishe vizuri ni kwamba watu wale kila mtu agawiwe kiwanja chake na aonyeshwe akalipe hela. Wale mliowapanga panga majamaa zenu, sijui madokta, sijui mainjinia, mwatoe hapa mkawatafutie pa kuwaweka, kwa sababu wao nyinyi ndio mmeleta kuchokoza wenzao. Sawa jamani? Yaani huu ni mgogoro ambao tumeutengeneza sisi watumishi wa serikali. Ukisikia sisi serikali tumetengeneza mgogoro ni huu. Huu tumeutengeneza wenyewe, tumeuandikia barua kabisa. Maombi ya mgogoro tumeuandikia barua huu mgogoro. Yaani sisi tumekaa ofisini tumeandika, tunauomba mgogoro. Kwa sababu hapa mgogoro haukuwepo. Umenielewa?
Sana.
Wananchi walikuwepo, wanajishughulisha, wakaja kuomba waendelee kujishughulisha, tukasema hapana, eneo limeshapimwa na halmashauri inauza viwanja. Anayetaka kuendelea akanunue kiwanja, apewe kiwanja chake akimiliki. Na nyinyi mkasema hakuna matatizo, mkapelekwa halmashauri. Na ili tujiridhishe kwamba tunanunua kiwanja kiko safi, tukawaambia jamani, kiwanja hiki hivi viwanja vimeshauzwa. Wakawasha kompyuta wakasema viwanja havijauzwa, si ndio?
Hata kimoja. Nimekuja kushtuka tu beacon imewekwa hapa.
Haikuna beacon.
Nauliza naambiwa dokta kaacha namba zake hapo.
Tena beacon mng'oe sasa hivi.
Kwamba yeye ni dokta, mtu asije akagusa hapa.
Asije akagusa hospitali, sio hapa.
Nimeenda paka pale ofisini kwao nikamkuta Limo. Nikaanza kumuuliza Limo, ni vipi? Sisi watu wa bondeni Sinai, na wanafahamu hakuna afisa ardhi hapa asiyojua kwamba kuna tatizo la bonde la Sinai, kwa sababu Limo hakuwepo, lakini nilipomchokoza tu alifahamu moja kwa moja. Akaniambia mama, ni pale kwenye kanisa. Nikamwambia ndio. Akaniambia mama, pale hakuna kiwanja hata kimoja. Nikamuuliza vimeenda wapi na sisi tulishalipia 20,000? Akaniambia hakuna. Mama, kama unataka mnataka nyevi, kama unataka we kiwanja, jaza fomu uje ulipie.
Ujaze fomu mara ngapi?
Ya pili tukakupe sehemu nyingine. Nikafikiria nikasema hapana, ngoja nikubali.
Hebu tuelewane jamani. Ijumaa naomba wananchi wangu waje waonyeshe viwanja vyao. Waje waonyeshe viwanja vyao na Waende wakalipie. Mimi nitakuwa niko tayari, mwananchi atakayeshindwa kulipia anyang'anywe kiwanja, kwa sababu ndicho ambacho serikali tuliwaahidi. Serikali haiwezi kuwa ni chombo cha kunyanyasa na kusumbua watu. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Nisikilizeni nyinyi watu wa viwanja. Tumeelewana eh?
Tumeelewana.
Hawa ni wananchi waliokuwa wako tayari kutii sheria. Nyinyi ndio mnafanya, yani unajua mambo haya ndio yanafanya wananchi wanaamua kuwa wajanja wajanja na hawataki kufuata utaratibu. Alafu tunawaelekeza wananchi wafuate. Sasa hawa walikuwa wako tayari kufuata huo utaratibu. Kwa nini wapigwe chenga barabarani? Na wanapigwa chenga na serikali? Namna hii ununuaji na uuziaji wa viwanja chini ya miti hautakoma, kwa sababu mtu anaona kwenda serikalini ndio kwenye usumbufu na utapeli. Bora aende akanunue kiwanja chini ya mti, na kununua kiwanja chini ya mti ndio hivyo, amepandishwa, mara amenunua huyu, amenunua huyu, mara kauziwa barabara, mara kauziwa nini, mara kauziwa eneo la hospitali. Sasa tunawaelimisha kila siku wananchi, ukitaka kiwanja nenda halmashauri, viwanja vimepimwa, halmashauri inauza, kwa sababu wengine wao wanatapeliwa. Viwanja halmashauri bei nyepesi, huku wanauziwa bei kali. Watu wameheshimu. Alafu wamekuja kule, mmechukua 20,000 20 zao, mmekuja kuwapa viwanja watu wengine. Jamani, hii ni nchi ni utaratibu wa wapi huu mama? Haitakai itokee. Na mwambieni Lyimo. Tena mwambieni asinitafute ukorofi. Huu mgogoro ni wangu. Haya mambo ya kusema mwananchi, unaambia mwananchi hakuna kiwanja, afu atoe 20,000 ya pili na ile ya kwake, ile ya kwanza imeenda wapi? Hapa nyinyi mje muonyeshe viwanja mlipie.
Asante. Tosha hiyo. Hakuna la ziada.
Sawa?
Hakuna la ziada.
Na mimi na Ijumaa ikipita nakuja mimi kung'oa beacon hapa. Hizi beacon mlizopanga panga za madokta dokta hizi. Atakaye ng'oa ni mimi. Kwa sababu hatuwezi kuwa sisi tunawakusanya wananchi kwa miongozo yenu watu wa ardhi. Kwa sababu hapa mimi niliwaelekeza hawa wafanye hayo kutokana na nyinyi kuniambia hapa mmeshapapima. Na sehemu ya watu waliopimiwa ni kanisa, wamekuja wamenunua. Mimi nikamwambia jamani, hakuna sababu ya kugombana na mpango wa serikali. Nyinyi mlikuwa mnalima lima huko, serikali sasa pale imeshapima. Unaweza kuwa unalima huko katikati ya kiwanja na kiwanja, au unalima hapo ni eneo la hospitali au ni eneo la shule. Utakuja wewe umekaa unashangaa watu wananyanyua ukuta wanajenga shule. Twendeni halmashauri tukaone kama, yani chukueni, ungekuwa ndio nyinyi, mtu umekaa toka 2021 serikali ina hela yako unasubiri kiwanja, kumbe kiwanja hakuna. Hapa kazi nyingine huko tulikokuwa wanaimaliza kesho, na watu timu ndio hii hii.
Ndio.
Wako wachache.
Sawa.
Mimi nawaamini hawa hawana shida.
Ndio.
Na mimi na uhakika waliofanya huu mafia wala sio hawa.
Sio hao.
Wameshakimbia, wako mahakamani wana makesi. Ila sasa ofisi imeshikwa na hawa. Wao ndio watahakikisha tunalimaliza hili. Kwa sababu huu mgogoro moja kwa moja umetengenezwa na maafisa wa idara ya ardhi. Ndio wameutengeneza huu. Wameufremu na wameuweka. Matokeo yake nyinyi mnakaa kama mateka huku, rafiki zao waingie hapa.
Sawa kabisa.
Tena Lyimo anakuja vibaya sana.
Umenielewa?
Mm.
Ehe, kwa hiyo Ijumaa watakuja hapa na ule mchoro. Umesikia bwana?
Ndiyo.
Kulingana na viwanja vilivyo, onyeshweni haraka haraka mkaribie. Hawa majamaa zao
Sawa.
Asante.
wanaosema mtu asikanyage hawa, asikanyage mtu hospitali, sio hapa. Hapa sio hospitali hapa.
Sawa kabisa. Hiyo imeisha.
Namba yangu si mnayo?
Yes, nayo.
Haya, nyinyi kaeni na namba yangu.
Namba tunayo.
Atakayekuja kuwasumbueni hapa, nyinyi nipigieni mimi namba. Huu ugomvi ni wangu wala sio wenu. Kwa sababu hii shughuli nilianzisha mimi.
Asante sana. Asante sana.
Hakuna kitu mimi nakijua kama hiki. Nyinyi mlianzia kwangu kulalamika.
Kabisa.
Si ndio bwana?
Ndio.
Na mimi nikawaleta huku na mkakubali masharti yote na mkaanza kutoa hela. Sasa hela yenu iko wapi? Watu wameshikilia hela miaka miwili.